Imedhaminiwa na Tecno.
E bwana, penzi la RAYVANNY na PAULA kama nadhani linaendelea kunoga sana mpaka inapelekea RAYVANNY aitamani ndoa bana, wakati ambapo wambea wamekazana kabisa kuwabeza, kuwatukana, wengine kuwasema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye ameona kama penzi limekolea zaidi mpaka anapelekea anataka kufunga ndoa na mrembo huyo. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu story hii hapa ambayo inamuhusu RAYVANNY V Vanny Boy Chui na PAULA bana. Sasa sijui tayari wenyewe wameshaongea ama ni vipi eh? Karibu sana kwenye e-trending. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa penzi la PAULA inaonekana limempagawisha zaidi CEO wa Next Level Music RAYVANNY kiasi cha kutamani ama mawazo yake kwenda mbali zaidi kichwani kwake na kutamani kufunga ndoa na mrembo huyo. Of course kupitia Insta story yake RAYVANNY siku ya jana aliandika kwamba "I can't wait for my wedding." Bana, yani hawezi kusubiri kabisa, yani yuko so excited inaonekana. Unajua mtu anapoandika "I can't wait", yani kama yani ile subira kama inakuwa inamuia ugumu hivi kwamba anatamani hata muda wowote tu afunge ndoa. Kwa hivyo ujumbe huu wa RAYVANNY umekuja ikiwa ni miezi michache tu toka aweze kuanika penzi lake na PAULA, huku akimwacha baby mama wake bana FAHYMAH ambaye mpaka sasa hivi kama amemwacha njia panda hivi bana, unajua eh? Wamedumu kwenye mahusiano kwa miaka kadhaa na FAHYMAH na mpaka wakabarikiwa kupata mtoto ambaye ni Jaydan. Mpaka hivi sasa ni mtoto huyo mmoja tu ambaye RAYVANNY pengine anaye ama tumeweza kuonyeshwa kwamba huyu ndio mtoto wake. Lakini mpaka hivi sasa FAHYMAH bana kama ni mtu fulani hivi ambaye ana stress sana, kwa sababu ukiangalia posti zake, kwa sababu yani ni hivi juzi tu aliposti picha fulani hivi kwamba kavaa mavazi ya kichuichui, na tunafahamu kwamba RAYVANNY anajiita chui eh? Sasa kwa FAHYMAH kuvaa nguo za kichuichui, yani photoshoot ilikuwa ni machuichui tu. Hiyo inaonyesha ni wazi kwamba kuna namna fulani hivi naye kama anasika attention hivi, na watu of course waliliongelea sana hilo, yani watu walimuattack sana, wengine bana hadi wakawa wanapelekea wanamwandikia memes zile kwamba ilifika time nikajifanya hadi chui jike mwenye hasira, lakini akaniacha. Picha kama ambavyo unaweza ukaziona hapo kwenye video, FAHYMAH ameziposti, hazina hata wiki ameziposti hizo picha akiwa na yeye mwenyewe kavalia mavazi ya chui chui. Sasa kwa upande wa RAYVANNY na PAULA bana, sasa hii sijui itakuwaje. Mama mtu ameshabariki, alafu sasa sijajua kwa upande wa P-Funk Majani, baba mzazi wa PAULA, kwa sababu tunafahamu hapo nyuma kidogo alikuwa anaulizwa kuhusiana na malezi ya PAULA, jinsi ambavyo amelelewa na mama yake, kwa sababu PAULA amekaa sana na mama yake. Yeye akawa anasema kwamba ilifika time mimi nikamueleza kabisa kwamba Kajala, huyu mtoto itafika time atatushinda kwa sababu ya the way ambavyo wewe unaenda naye haiwezekani kabisa huyu mtu akawa kwenye mstari fulani ambao umenyooka. Kwa hivyo kwa P-Funk yeye alisema bwana amesha nawa mikono kwa PAULA. Sasa huku mama mtu yeye, mama hajawahi kumtupa mwanae, na of course nadhani tunafahamu before hata haya mambo yote, I mean RAYVANNY pamoja na PAULA kuwekwa wazi kwamba hawa ni wapenzi. Hapo nyuma kidogo aliposti picha RAYVANNY kwenye, ilikuwa ni siku ya Valentine, alimposti PAULA bila kuongea chochote. Baadaye tukaona amekuja sijui kusambaa sambaa video na nini, wakaja kusema bwana huyu mtu tunampeleka polisi bwana, kwa nini atembee na mwanafunzi? Kaendaenda kesi ikaishia juu kwa juu, sijui wenyewe walikubaliana vipi, wakakaa kifamilia. Mwisho wa siku tukaona yameisha. Ghafla mtandaoni tena wamerudi tena, baby baby zimekuwa kibao na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi bana, RAYVANNY kama atafunga ndoa na PAULA, Itakuwa kali sana kwa sababu kama kajichukulia kitu fulani kipya sana Rayvanny kajibless kitu fulani kipya bado bado cha moto, na yeye mwenyewe ndo anakipa umaarufu. Of course PAULA na mama yake Kajala sio haba, ni ana fame hiyo, lakini hakuwa mtu ambaye anaongelewa sana kwenye mitandao mpaka kufikia hivi sasa mwanaye kutoka na Rayvanny kama wamekuwa kwenye peak pale. PAULA sasa hivi ana endorsement ya manywele na nini na nini na vitu kama hizo. Kwa hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo PAULA ameweza kupata nafasi kubwa sana baada tu ya kuwa na Rayvanny. Bana, wewe kwa upande wako unaonaje hili kwa Rayvanny kuwa katika mahusiano na PAULA, lakini pia unahisi kweli hii ndoa ipo ambayo Rayvanny anaiongelea? Rayvanny au ametudanganya tu, pengine labda anafunga ndoa na FAHYMAH, kwa sababu pengine labda kuna watu ambao wanadhani hii ni kiki tu ambayo Rayvanny amekuwa akiitumia kwa ajili ya kupush muziki wake na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ameona kama atengeneze stunt fulani ya kwamba amemwacha FAHYMAH, anakuwa na mwanamke mwingine, and then baadaye tunaona anarudiana and stuff like that. Lakini mimi ninavyoangalia hapa naona hakuna stunt yoyote, watu wako real hapa. Kama Rayvanny tayari ameshatangaza ndoa. Mahari. Alafu nikikumbuka kuna interview moja alifanya Mashalavu, akasema bwana kwamba tayari PAULA ameshalipiwa mahari, mahari imeshaenda kwao na muda wowote tu kwamba Rayvanny huenda akafunga ndoa na PAULA. Sasa nataka kuamini kile ambacho Mashalavu alikiongea. Bwana, watu wanaongeongea maneno mengi sana mtandaoni, hawajui lolote. Rayvanny tayari ameshalipa mahari. Sasa hivi ndo naamini maneno ya Masha. Sasa tuendelee kusubiri tuone hiyo harusi itapangwa lini ama itakuwa ni mwaka gani huo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongea kuhusiana na ndoa, hususan mastaa. Mastaa wamekuwa wakitangaza sana ndoa, lakini ndoa zenyewe hazifanyiki. Bosi wake Rayvanny Diamond Platnumz ana karibuni miaka hata minne mitano alikuwa anatangaza ndoa tu bana, ikifika siku fulani nitaoa, na hakikisha mpaka mwakani nitakuwa nimeoa, lakini tunaona tu mambo yanapita. All in all, kila mtu anaweza ana mipango yake kwenye maisha yake. Anaweza akakimbilia kuoa alafu mwisho wa siku wakaachana ndani ya muda mfupi, tena watu wakaanza kuongea. Kwa hiyo pengine nadhani wanatafuta right time ambayo kila mmoja atakuwa ametulia, kila mmoja atakuwa ana focus kwenye hicho tu kitu kimoja, alafu tuone wenyewe wataishi vipi. Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia nini ambacho unakifikiria baada ya Rayvanny kutangaza kwamba hawezi kusubiri, yani ama yuko so excited kuhusiana na yeye kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Lakini pia nikwambie tu usiache kusubscribe na kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media na kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tamu kabisa. OG kwa upande wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram tunatumia Rick Media TZ. Unaweza ukatufollow huko, alafu napo tunakuwekea taarifa zote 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 ambazo zinahusu entertainment na vitu kama hizo. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo akawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out kijanja.